Watu wawili katika hospitali ya Kangundo Level 4 kwenye kaunti ya Machakos wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya M-Pox na kuwekwa katika vyumba vya kutengwa katika hospitali hiyo. Msimamizi wa matibabu hospitali hiyo, Juliet Munyao, alisema kwamba wawili hao walionekana kuwa na dalili za ugonjwa huo Ijumaa iliyopita. Sampuli zao zilichukuliwa na kupelekwa kwenye maabara ambapo matokeo yalitolewa hapo jana yalithibitisha kwamba wana M-Pox. Afisa wa afya ya umma wa Kangundo, Fredrick Kimemia, amewahimiza wakazi kufuata hatua za kiafya ili kuzuia kuenea kwa virusi hivyo.
Team got into effect, did the necessary tests, took to Nairobi, and the tests were confirmed yesterday that they are M-Pox positive. Currently, they are under care by our able doctors. We are treating them, and the supplies have been plentifully supplied. And at the moment, they are doing very well. The patient can present without any symptoms at all to our health facility. Or if the symptoms appear, could be either a swollen node or lymph node, what we call lymph nodes, could come with a runny nose, could come with sore throat, could come also with headache and rashes.
Huu ugonjwa unasambazwa sana kutokana na mtu, kutoka kwa mtu kwenda ule mwingine kwa njia ya kuguza. Ukiguza mtu ambaye ako na huo ugonjwa, so tunasema kwa sasa watu wajifunze kunawa mikono, kwa sababu huo mkono unaweza kuwa umeshika mahali ambapo kuko na infection na ukaweza kukuambukiza. Ile kitu ingine bado inasambazwa kwa njia ya kupitia ngono ama sexual intercourse. Ni kama kuna mtu ambaye unashughulikia ambaye ako na dalili zinakaa hivyo, tunasema hizo unafaa ku make sure kwamba hizo nguo ambazo huyo mgonjwa anatumia, juu huyu ugonjwa sio lazima ukuje hospitali, unaweza kuja ukatibiwa na ukaenda nyumbani, lakini ukiwa pale nyumbani ndio wale wako nyumbani wasije wakaambukizwa. Hizo nguo zake zinafaa kufuliwa vizuri na zianikwe kwa jua.
Na wakazi wa Mukure katika eneo la Ndia